Mpaka leo nyimbo zako zipo kwenye flash?
Zipo kwenye flash, yes.
Okay. Kasi ya digital platforms kwa sasa, manake huko naona ndo kuko busy sana. Inakusaidia nyimbo zako kutembea zaidi, ama ule mfumo wa flash na CD ndo umekuwa na nguvu sana?
Kwa kipindi hiki mfumo wa flash na CD, kwanza ukizungumzia CD, sidhani kama na wewe una nini ile nyumba.
Haisomi hata kwenye gari. Mlango upo wa CD lakini ukiingiza inatoka.
Yeah, kwa hicho kitu ni kitu ambacho kimeshapotea.
Oh yes.
Lakini swala la flash linaendelea, ila sina uhakika kama litaendelea sana.
Okay. Unaona kabisa kwamba flash kuna muda utaachana nazo.
Ninaona kabisa. Kwa hiyo kitu kinachofanyika sasa hivi, nyimbo zangu nyingi sio za kwangu peke yangu, za waimbaji wengi ziko kwenye social media.
Oh yes. Okay.
Yes.
Wakati unasoma shule ya msingi, wakati unakuwa ufahamu wako sasa unaanza kuelewa mambo. Ulikuwa unajiona kwamba wewe ni mwimbaji ama kuna fani nyingine ulikuwa unaiona nje na uimbaji?
Nilikuwa naona kwamba mimi ninaimba.
Tokea ukiwa mdogo.
Yes.
Okay. Mbali na haya masuala ya muziki, ni fani gani nyingine ambayo Sylvia Mwangunga unayo? Fani kama fani, hata kama hujaisomea, ila unajua kabisa kwamba hiki kitu ni changu.
Sawa, mimi nina kitu ambacho sijawahi kukisomea wala sijawahi kujifunza mahali popote.
Ndio.
Nilikuta tu nafanya katika kuwa yangu, basi nafanya.
Kitu gani?
Mambo ya urembo.
Ilikuwaje? Unakumbuka day one?
Yaani hata ukiniuliza nakumbuka, yani kwa namna gani ilikuwaje, hata sikumbuki.
Ukumbuki. Lakini sasa hivi ukiambiwa umlembe mtu unamlemba kweli kweli Na anatokelezea.
Vizuri kabisa.
Hata kwenye maharusi, kwenye Fresh kabisa.
Vizuri kabisa.
Kwani una ofisi yako kabisa?
Yeah. Yeah.
Da Mbeya.
Iko Mbeya.
Hatari. Kwa kule Mbeya wanapendeza tu.
Inaitwa Swahili Smart.
Hatari sana. Sasa unakutana na watu wengi sana unapoenda kuhudumu sehemu ukialikwa. Mbali na huu uimbaji kwenye hizi karama hizi tano, wewe unakuita nani? Mwalimu, mchungaji, mtume, nabii?
Tubaki hapo kwenye mwimbaji.
Hapo.
Tubaki.
Hujawahi hata kuambiwa. Unajua kuna ile wewe haupo huko lakini unaambiwa Sylvia tunakuona hivi.
Kuambiwa ni kwingi sana.
Lipi limechukua nafasi la kuambiwa?
Tuachane sasa na kuambiwa.
Nataka tu kwenye kuambiwa.
No, tuachane na kuambiwa. Tubaki kwenye mwimbaji. Mimi hata nikiambiwa huwa nasema tu. Maana mara nyingi naulizwa, hivi wewe kuna kitu kingine mbali na kuimba? Lakini mimi huwa nawaambia kitu ambacho kimeshajitokeza kipo nje. Mimi ni mwimbaji.
Ni mwimbaji ndio.
Yes, sasa unakuta naambiwa lakini una kitu kingine na una kitu kingine. Yaani wanaishia kusema una kitu kingine.
Kingine. Kinajirudia hicho kitu kingine hata kama ukitaji. Yaani alipokuambia huyu ndo kakwambia na yule, ama wanabadili badili vitu vingine vingi au kitu kingine.
Kinajirudia sana.
Kinajirudia.
Japokuwa siwezi kukisema ni kitu gani.
Huwezi kukisema kwa sababu pia haukipendi itakuwa.
No, Hapana, siwezi kusema kwa sababu Mungu kama ameweka kitu ndani yangu kingine mbali na kuimba, kitajitokeza tu chenyewe, hakuna haja ya kukisema.
Ungekuwa unakipenda ungesema. Okay. Hicho wanachokisema wewe unasikia ndani kwamba ila wanavyosema ili ukiwa umetulia mwenyewe. Wewe unasikia au usikii?
Ipo. Hicho kitu ni kweli kipo.
Wewe unaisikia. Hicho wanachokuambia.
Ni kweli kipo, lakini Mungu, acha Mungu afanye kile ambacho anataka kufanya. Kama kuna kitu anataka kukifanya mbali na kuimba, basi atafanya, kwa sababu pia kuimba ni huduma kubwa sana.
Mungu. Sana.
Aha, sasa Tutaona kama kuna kitu zaidi ya kuimba.
Kabisa. Oh yes. Na ya Mungu tumwachie Mungu.
Yeah.
Tutaona. Asante sana.
Acha tuimbe tu sasa.
Wow. Katika tungo zako toka umeanza safari yako, of course tuachane na ile albamu ambayo kuitoa 2013, tuanzie kwenye zamu yangu mpaka hapa kwenye leo.
Yeah.
Umekuwa unaandika tu mwenyewe na nini na nini au kuna watu unashare nao mambo?
Asilimia kubwa huwa naandika.
Oh yes.
Lakini pia tunaweza tukakutana studio tukabadilishana mawazo au tukapeana vitu vingine vingine na ikatokea kitu kizuri.
Ongezeko la waimbaji kwenye muziki.